Mnavyoachana mmoja lazima aumie.
Eh?
Mnavyoachana mmoja lazima aumie.
Hebu tufahamu kitu kimoja kati ya Harmonize na Kajala, unatamani kuona yupi anakuwa wa kwanza kumfata mwenzake warudiane kwa mara ya tatu?
Swala la kurudiana kwa mara ya tatu alipo.
Sasa mbona kama hivi dalili kama ya mvua inakuja, na nimeona Harmonize ametabasamu, yani amefurahi kweli kweli.
Hamna dalili. Kwa hiyo akiwa na Posho Queen, akiwa na Bichamsi ya fly, si ndio maana yake? Anakasirika akiwa na Bichamsi, si ndio?
Eh? Unadhani labda Kajala alihisi nini baada ya kukumbatiwa na Harmonize?
Haisi nini? Si ana hisia za mapenzi na Harmonize, haisi nini? Kuna kingine?
Kwamba
Wewe ukutana ex wako unahisi nini? Ukishakumbatia naye.
kweli?
Ex wako ukishakumbatia naye, wewe unahisi nini?
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, mambo hayo, mambo ni mazuri kweli kweli bwana. Huyu hapa MENEJA Dingano na kwenda kuzungumza baada ya Kajala na Harmonize kukumbatiana bwana. Aliyemfuata mwenzie ni Harmonize, alienda kumpa hagi mrembo Kajala ambaye walishakuwepo kwenye penzi, kwenye huba zito, lakini baadaye mambo yakaenda ndivyo sivyo, wakabwagana, kila mtu akapita mlango wa huku, mlango wa huku, yani kila mtu akafanya michongo yake. Kama mnavyoona mzee wa Bombo Kla anaendelea kukimbiza muziki wa Bongo Flava, wakati huo Kajala ambaye ni mama mzazi wa Pau anaendelea na michongo yake, mara Dubai, mara Ghana, mara wapi, Sauzi kidogo nini, mama wa bata. Sasa Dingano huyu hapa anakwenda kuzungumza baada ya hagi la Harmonize kwa mrembo Kajala, au sio? Bi mkubwa yule. Oi, mambo ya hagi juzi hiyo,
Hagi ndo nini?
kumbatiana. Kwani hujui maana ya hagi?
Hagi mimi najua jina la mtu tu.
We, kwa maana ya hagi hujui?
Sijui.
Hujasoma?
Sijaenda shule.
Hukubahatika kwenda shule kabisa. Uliogopa umande.
Sijasoma shule, sijakimbia umande. Sijasoma shule.
Yaani
Ningeenda shule nikaacha sawa. Ningesema nimekimbia umande. Sasa shule sijaenda, huo umande nimeuonaje?
ukisikia mtu anakuambia bwana mimi sijasoma, unajua aliogopa umande.
Na mtu akwambia hajasoma maana yake yaani hajasoma. Ila mtu kama amesoma akaacha maana yake ndio ameogopa umande. Maana yake sasa ameshakutana nao. Sasa mtu hajawahi kusoma shule huo umande anakutana nao vipi? Kwa hiyo mimi sijasoma kabisa. Kwa umande siujui.
Kabisa. Okay. 50 jumlisha 8 unapata ngapi?
58.
58. Kumbe kichwa ina chaji hiyo.
Mamangu sasa alikuwa ananifundisha nyumbani. Kuna shule ya nyumbani afu na shule ya dunia.
Au sio?
Kwa hiyo mimi nimesoma Kiarabu na shule ya nyumbani. Mimi sijasoma shule ya yaani shule ya dunia sijasoma sana. Ila shule ya akhira ndo nimesoma. Kiarabu mimi ndo nakijua vizuri.
Okay. Kwa hiyo labda unatongozaje mzee wangu? Maana kutongoza bila shule nako inakuwaga ni ngumu.
Kwani kutongoza kunatumia mathematics? Kwa magazi juu tu peo makipeuo mara sijui nini pita huku desimali si hayo si yana mambo. Kutongoza ndio kila mmoja na hisia zake. Hisia tu peke yake zinaonyesha zinahitaji kitu gani. Unajua kutongoza ilikuwa zamani. Sasa hivi mwanaume tunakupenda na kuhitaji niwe na wewe, mambo sasa hivi hamna babu. Hisia tu zinaonyesha kwamba mimi na yule mtu damdamu tunapendana nini fresh. Maisha mengine yanaendelea.
Nakumbuka nikiwa shule ya msingi nilikuwa napenda sana kuandika barua za mapenzi. Yaani ukimpenda Hadija, ukimpenda Irene, ukimpenda Mwajuma, unaanza kuandika salamu ama baada ya salamu. Hivi ushakuonaga hizo barua?
Mimi nishatuma. Za njiwa zile.
Za njiwa zile.
Nishatuma sana. Na sisi kwa tunafuga njiwa kwetu. Mimi mwenyewe nimeshatuma barua kwa na njiwa mara kibao. Naandika barua namchukua njiwa namfunga mguuni. Nikimrusha najua anaenda wapi.
We, umetisha sana.
Si njiwa kufugwa. Anajua anaenda wapi. Alafu Mungu na maskini mpaka sasa hivi wapo njiwa nyumbani.
We, wale vijana walioandika hizo barua enzi hizo sasa hivi watakuwa wanacheka tu kwa akiangalia interview.
Na sasa hivi hamna njiwa kumtuma. Sasa hivi njiwa ukimrusha juu ameenda nyumba ya pili kula mtama.
We.
Hapeleki barua wala nini.
Au sio?
Njiwa walikuwa wanafugwa zamani kwa sababu tulikuwa na mila na desturi. Tunapiga ubani, tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, tunawapa slang kwenye masikio, tunawapa kila siku somo kwenye masikio. Unajua njiwa anavyompa somo, unakaa naye kwenye sikio unaongea naye. Njiwa ni mtu mmoja, yani njiwa ni mdudu mmoja wapo ambaye anaelewa neno moja baada ya nyingine kuliko binadamu. Njiwa ndio utashi waliokuwa nao.
Okay, bwana. Bwana, juzi tuliona bwana Clip Harmonize alimkumbatia Kajala bwana, lakini pembeni kulikuwa kuna Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, lakini pia pembeni yake ya Paula kulikuwepo na Hamisa Mobetto.
Wakati Harmonize ananyanyuka kwenda kumkumbatia Kajala, wengi wametoa maoni kwamba mbona Paula alimkata jicho kali kweli kweli Harmonize. Tuanzie kwanza Harmonize kwenda kumkumbatia Kajala, halafu turudi kwa Paula kuonyesha jicho kali ama kumkata jicho kali Harmonize. Karibu.
Nimependa na nimefurahi kwa sababu huu ni mwezi mtukufu. Kuna mwezi mtukufu, kuna mambo mengi yanajitokeza. Mashetani wote Mwenyezi Mungu kasha block. Kwa hata kama Kajala alikuwa na kitu kichwani mwake, Harmonize alikuwa na kitu kichwani mwake, Mwenyezi Mungu kaviondoa, wamekutana, wamepeana haki, wamefurahi, wameenjoy na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Yes. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona shout out na sio kwa ubaya.
Ulimuonaje Kajala baada ya kukumbatiwa na Harmonize?
Nimeone vipi? Si nimemuona kiumbe kama kiumbe kile kilivyotulia mtungini tu, ametulia, amefurahi, ameenjoy. Wewe unataka nimuonaje?
Ametabasamu.
Ametabasamu ndio na kaenjoy, au unataka nimuonaje? Kanenepa. Labda akimwagi nani Konde Boy amenenepa, au akimwagi Konde Boy ndio arudi mjengoni.
Labda hatujaona chumu, maana tulitegemea kwamba Kajala angenyanyuka kamchumu Harmonize.
Tupo kwenye mahusiano na huu mwezi mtukufu, hatuwezi kuleta denda mbele za watu kiasi hicho. Yes, I see.
Okay. Unadhani labda Kajala alihisi nini baada ya kukumbatiwa na Harmonize?
Haisi nini? Si ana hisia za mapenzi na Harmonize. Haisi nini? Kuna kingine?
Kwamba
Wewe ukutana ex wako na hisi nini? Ukishakumbatia naye.
kweli.
Ex wako ukishakumbatia naye, wewe unahisi nini?
Kwa hiyo wanapendana bado.
Wote wanapendana bado.
We.
Yes. Na hata mimi ex wangu nikiachana naye, sio kwa sababu tumeachana naye, mmoja lazima mpende mwenzie.
We.
Mnavyoachana mmoja lazima aumie.
Eh?
Mnavyoachana mmoja lazima aumie. Kwa hiyo mimi naamini Kajala kwa sababu ni mwanamke fulani hivi ana heshima afa na maamuzi kwenye mahusiano. Kitendo cha Valentine Day hajamposti mwanaume wa aina yoyote, anaonekana Kajala bado haja move on.
Eh.
Bado anampenda Harmonize. Kwa hiyo Harmonize akiona yale mapicha picha asije kuna kidesimali kikapotea cha kumkumbuka Kajala. Kwa hiyo Kajala anajikuta iko single mother.
Labda ikitokea Kajala akamposti mpenzi wake mpya ama mme wake mpya, Harmonize ataumia kiasi gani?
Hawezi kuposti kwanza. Hana ubavu wa Kajala. Anamheshimu Harmonize. Ila wewe mtani kwako sio mke. Zagamua mtani pe mademu 4 5. Wala huwezi kukiki. Na leo huwezi kutrend. Mkeo azagamua na wanaume wawili tu. Talaka unatoa muda huo.
Tayari huyo.
Kwa hiyo mwanaume ana haki ya kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya. Ila mwanamke huwaga ana haiba. Anaamini kabisa huyu PTV huyu nikimposta post, japo kwamba nimeachana lakini bado nampenda. Kwa hiyo nikipost post vitu vya kijinga atanisahau moja kwa moja. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mwanamke huwaga na ubongo fulani hivi wa kubakisha chakula cha asubuhi. Yaani akila chakula usiku anabakisha chakula cha asubuhi. Anaamini asubuhi mume wangu inawezekana amerudi usiku, labda ana hasira au amevurugwa kazini au amelewa, hajisikii kula. Kwa hiyo chakula kile nikimaliza peke yangu asubuhi hapa mtiti anakubakishia. Asubuhi ukiamka pombe zimetoka kama umevurugwa, unakula msosi, mnaelewana, unaondoka. Unaonaje wewe mwenye nyumba umerudi nyumbani usiku, alafu chakula kimeisha chote, alafu asubuhi unaamka unaambiwa chakula hamna. Mtiti hautakuwepo mtiti humo ndani. Lakini mwanamke anajua kwamba huyu mtu amerudi, alivyorudi sio yeye. Kwa hiyo chakula chake atakuwa nimchukulie, nimtunzie. Asubuhi akiamka nimwekee chai yake, ale chakula, ingia kazini kwa sababu yeye ndo anatafuta chakula. Sasa Harmonize ndo baba mjengo. Harmonize ndo baba mjengo. Kwa hiyo ukimtia makandagacha go, makandagacha go naelewa? Makandagacha go naelewa? Kimakonde makandangacha go manake ukimvurugia habari. Makandangacha go manake ukimvurugia habari. Si ndio? Basi hata kesho ikibidi mla mwezi mkapata. Kwa sababu si mmemnyima fadha mwana nyumba usiku chakula.
Okay.
Na asubuhi mmemnyima. Kwa hiyo Kajala anajua kwamba bado moyo wangu upo kwa Harmonize. Na anajua Harmonize theluthi ya moyo wake upo kwangu. Kwa hiyo nikisema mimi niruhusu kuposti posti wanaume tofauti tofauti, basi nitamkosa Rajabu moja kwa moja.
Hebu tufahamu kitu kimoja kati ya Harmonize na Kajala, unatamani kuona yupi anakuwa wa kwanza kumfata mwenzake warudiane kwa mara ya tatu?
Swala la kurudiana kwa mara ya tatu alipo.
Sasa mbona kama hivi dalili kama ya mvua inakuja, na nimeona Harmonize ametabasamu, yani amefurahi kweli kweli.
Hamna dalili. Kwa hiyo akiwa na Posho Queen, akiwa na Bichamsi ya fly, si ndio manake? Anakasirika akiwa na Bichamsi, si ndio? Nakuuliza wewe, akiwa na Kajala na fly, akiwa na Bichamsi anakasirika? Maana maswali yako sielewi.
Uyaelewe kivipi? Tunazungumzia kurudiana
Hawawezi kurudiana. Mbona unashindwa kunielewa?
kivipi sasa?
Yaani hapo unanipoza koo tu afu mimi nimefunga unajua. Maswali lako unayoniuliza ni ya kijinga kabisa. Swala kurudiana alipo.
Kwa hiyo unapinga mahusiano ya watu.
Mahusiano ya watu kivipi? Kajala sio mpenzi wetu. Labda mpenzi wako kwa PTV au mpenzi wa bosi wako Diamond labda. Lakini sio sisi, sisi tumeshaachana naye. Kwa hiyo tukikutana naye sehemu tunawasiliana naye tunapita hivi. Yes.
Na ni swala la kawaida kabisa.
Umpendi shemeji yako.
Simpendi kwa sababu tumeshaachana naye. Sasa mtu ameshaachana naye, mimi nampenda. Mimi nampenda Abby Chams sasa hivi. Yaani ukishaachana na Harmonize mimi sikupendi ndio.
Lakini Harmonize alisema kwamba huyu ndo mama mjengo.
Sio kweli. Mama Mjengo angekuwepo Konde Gang pale. Au tungemwona na Ngwanda sijaona. Lakini mama Mjengo ningemwona pale Konde Village. Ana bang bang mle ndani.
Lakini ukiwaangalia yupi bado anahitaji?
Hamna ndoto ya kurudiana pale.
Lakini ukiwaangalia wote wawili unamuona yupi bado anamhitaji mwenzake?
Hayupo anayemhitaji mwenzake, wote wamesha move on. Labda Kajala ndo amhitaji Harmonize kwa sababu hatujamwona mpenzi wake. Ila Harmonize naona anazagamua hapo Queen, anazagamua Abby Chams na mambo mengine yanaendelea. Yeye yuko pale pale. Yes. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize alimpa hai kwa sababu tu ya friend, yani sasa hivi mbaki urafiki tu. Na isitoshe kwamba alipopita Harmonize ndio alivyokaa Kajala pale pale, hawezi kumpita iko crew. Lazima ampe hai. Kwa hiyo kwangu mimi tumempa hai tu, hamna story nyingine inayoendelea kuhusu mahusiano.
Okay. Umemwonaje Paula the way alivyomkata jicho Harmonize?
Kwa hiyo nimemwona tu pale amekaa, ameshadhalishwa na Marioo, imeisha hiyo. Kumkata jicho Harmonize kivipi? Si babake yule. Hajawahi kumuona muda, namuona kwenye TV tu. Huyu ndo baba kwa alinifungulia duka huyu. Aamini kwa sababu duka mpaka leo ana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.